Kiba Diamond wakabana koo. Zinazoumia ni nyasi tu sasa hivi. Mafahari wawili ndani ya muziki wa Bongo Fleva, Ali Saleh Kiba almaarufu King Kiba na msanii mwenzake Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz wanachapana kimuziki kweli kweli, na inaonekana Kiba amedhamiria kutompa nafasi hasimu wake huyo. Sasa kwa nini tunasema kwamba wanakabana koo? Wiki tatu zilizopita wawili hawa kila mmoja alitoa ngoma na zote zilikwenda kwenye trending, na hapo msuguano ukawa ni mkali kweli kweli kwenye YouTube. Kiba akiwa ametoka kuachia wimbo wa Ndombolo, aliachia wimbo mwingine uliokwenda kwa jina la Salute, huku Diamond na yeye akaona isiwe tabu, na mimi nina watu, akashusha wimbo wake wa Kamata. Ukawa ni mwendo wa saluti na kukamatana huko mjini YouTube, na matokeo mpaka sasa Kiba akawa juu ya Diamond. Salute imetazamwa na zaidi ya watu milioni 4,300,000, ikikamata nafasi ya 8 kwenye trending za YouTube, huku Kamata ikiwa imekamata nafasi ya 9 kwenye trending, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 4,900,000. Ni mapambano makali, lakini kila mmoja anahitaji ushindi. Nikukumbushe tu kwamba ngoma hizo zilinyukana zikiwa nafasi ya 4 na ya 5 kwenye trending ya YouTube, lakini zikaporomoka pamoja mpaka kufikia hapo zilipofikia na kumwacha Zuchu akitawala namba 1 na wimbo wake wa Nyumba Ndogo. Diamond alipoona anaporomoka kwenye trending bila kufanikiwa kumwangusha Alikiba, Julai 15 mwaka huu akaona bora aachie goma lingine ambalo pengine linaweza kumpeleka juu. Akaachia goma liitwayo Iyo. Iyo ikaingia kwenye trending na sasa imefika namba 7 ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 1,300,000. Na msanii Alikiba akaamua kukichafua tena, akaibuka na wimbo mpya uliokwenda kwa jina la Jealous, ambao wimbo huo tayari una wafuasi zaidi ya 200,000. Picha ndiyo kwanza limeanza. Ngoma hiyo tayari iko kwenye nafasi ya 18 kwenye trending. Ni dhahiri sasa ndani ya saa chache zijazo mpambano utakuwepo kwenye Iyo na Jealous, na si ule mpambano wa Kamata na Saluti ambao unaelekea kupoa. Mimi na wewe hatujui nani ataibuka kifua mbele. Tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Mwandaji wa makala haya ni Eric Evaristi. Mcheki Instagram kwa jina la Eric Evaristi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.